Mara baada ya uvumi na tetesi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mahusiano kati ya msanii Harmonize na mwanadada Kajala, tumepata kuona kwamba mambo yalikuwa mengi sana hapa, lakini pia video zimekuwa zikivujishwa kuonekana kwamba hawa watu wako pamoja kimahusiano, lakini kwa pande zote mbili kumekuwa hakuna uthibitisho wowote. Japokuwa kwa Harmonize kama wiki mbili zilizopita tulipata kuona kwenye Instagram yake akimweka pale DP mwanadada huyo, lakini hakutolea ufafanuzi wowote wala hakuzungumza chochote juu ya hilo. So tumepata kuona hivyo vitu vikiendelea takriban kwa wiki mbili hivi. Sasa leo yamepatikana yale majibu ambayo yalikuwa yakiulizwa na watu wengi sana. So kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti picha ikimuonyesha akiwa Zanzibari, lakini pia hiyo picha kwenye picha hiyo ameonekana akiwa na mwanadada Kajala na mtoto wa Harmonize, namzungumzia Zuu, ambapo huyo mtoto ameonekana akiwa amebebwa na Kajala. Lakini pia caption inasomeka kama ni family thing, ikimaanisha kwamba ni familia, kwamba wao ni familia wakiwa pamoja. Licha ya hivyo pia tumepata kuona kwenye Insta story hapo hapo kwenye Instagram yake video zikionekana wako pamoja ufukweni wakiwa wanaenjoy mji wa Zanzibari. Hii inaleta majibu kwamba hawa wawili huenda wakawa wako kwenye mahusiano ama wako kwenye penzi zito sana kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba huyo mtoto Zuu Harmonize alifanikiwa kupata na mama mwingine. Huyu mama anafahamika kama Official Chantel kwenye ukurasa wake wa Instagram. So mara baada ya kukutana na hii picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, mama mtoto, nazungumzia mzazi mwenza wa Harmonize, amekuja kuandika vitu vingi sana kwenye page yake ya Instagram, lakini kikubwa zaidi ameelezea kwamba anaomba msaada. Anaomba msaada juu ya nini? Juu ya kile kinachoendelea kwa mtoto wake, mtoto kati ya kwake yeye na Harmonize, kwamba inaonekana kwamba hakuna maelewano mazuri katika kumlea mtoto wao. Ameandika vitu vingi sana, lakini nafikiri nikivisoma ndo utaelewa vizuri. Ameandika hivi: jamani, kama kuna mamlaka inaweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu, naomba inisaidie. Wakili yoyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi nimeshaongea sana na nimechoka, nimejaribu sana lakini vinaniuma sana, na nikizungumza nikijaribu kumtafuta baba mtoto wangu amenibloku. Naomba tu nisaidiwe, tukubaliane jinsi ya kumlea huyu mtoto. Naona kama mazungumzo yanashindikana, ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana. Nilihisi haya yangeweza kutokea. Mwanangu ni mdogo sana. Baba Zuu amemtagi Harmonize akasema kwamba anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na si haya ambayo yanaonekana. Nimekaa nawaza mtoto wangu huko, mnajua chakula chake? Mnajua hata kama anakula chakula gani ama anapenda kula nini? Pampers je, mlimbebea? Naumia sana mwanangu kwa haya anayoyapitia. Kama Mwanza tu alirudi na dawa hazikufunguliwa. Alikula nini mimi sijui. Hakuna mtu anakataliwa kumchukua mtoto wake, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo. Hivi ulishindwa nini kumbeba dada yake ambaye anamfahamu vizuri, Baba Zuu? Huku akionyesha kumtagi, lakini pia hakuishia hapo, alienda mbali zaidi na kumtagi Kajala na kuandika maneno haya kama yanavyosomeka: kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako? Wewe una mtoto na unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo akashikwe mikono hovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza ukamruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemfahamu vizuri? Kajala, mtoto wako unaweza ukamsafirisha bila dawa na zikarudi hivyo hivyo, vile vile bila hata ya kutumika, wakati mtoto anaumwa na ameondoka akiwa na joto kali. Kajala, unampenda mwanaume, unashindwa kumpenda mtoto. Nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawe mshauri mzuri kabisa kwa mwanao. Lakini mwisho akamalizia na kusema kwamba jamani, naombeni msaada wenu. Kama kuna mamlaka inaweza kumweka chini huyu mkaka akiwa amemtagi Harmonize na kumwambia thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa, mimi naona imeshindikana. Naona kila sehemu ninazoenda ni kama vile wanamuogopa. Sijui anawahonga ama vipi, hilo unalijua wewe. Tafadhali sana naombeni msaada. Kumuonekana kuna sintofahamu ama Hakuna maelewano kati ya hawa wawili mara baada ya Harmonize kuweka picha akiwa na familia yake kama jinsi ambavyo ameandika, lakini mama mtoto wa Zuu ambaye ni mzazi mwenzake na Harmonize anaonekana kushindwa kuvumilia yale yanayoendelea na jinsi ambavyo Harmonize anamlea mtoto wake. Hizi ni updates kutoka MwanaHALISI TV. Kwa chochote unaweza ukashuka hapo chini na kuandika ujumbe, ukashusha comment kwenye ukurasa wetu na mambo mengine yakawa mazuri zaidi. Pia usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, website pamoja na YouTube. Lakini kwa Instagram tunafahamika kama mwanahalisi_digital, Twitter Mwanahalisi Digital, Facebook Mwanahalisi, website ni www.mwanahalisionline.com, YouTube ni MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.